Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni watu tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Rayvanny. Tunafahamu Rayvanny alikuwa huko Marekani, alikuwa na show yake. Sasa kuna show mojawapo ambayo aliweza kufanya kule Marekani, Houston, kule kule ambako alikuwa anafanya show Zuchu, na akapata watu wachache sana Zuchu mpaka kupelekea akaanza kulia. Sasa hapo hapo hiyo sehemu hiyo hiyo Rayvanny pia aliweza kufanya show na yeye pia akapata watu wachache sana. Ni video ambayo imeweza kupostiwa. Unajua kuna watu ambao wanaingia kwenye show alafu kazi yao ni kurekodi. Unakuta ni Watanzania wanajua kwamba nikishachukua hii video alafu nikapost kule Tanzania lazima ita trend, wataanza kuiposti sana. Umeona sasa ndo wanachokifanya kule. Unajua kuna mtu anakuja kwenye show, ukijaza hachukui video. Ukiwa na watu wachache anachukua video alafu baadaye anaziposti huku kuonyesha kwamba ise msanii wenu bana huku hajajaza watu, hakuna kabisa watu, hakuna watu. Unajua zile, na mambo ni mabaya sana kwa upande wake. Lakini kifupi ni kwamba bado wanajitafuta wasanii wetu bado wanajitafuta kutengeneza fan base ya nje. Kibongobongo au East Africa tayari wana watu ambao akienda kufanya show anaweza kajaza uwanja, akajaza watu zaidi ya 5,000, 10,000, lakini kwa nje ndo bado wanatafuta mashabiki. Wanatafuta mashabiki ili one day pia waweze kujaza. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Ustaz Juma na Msoma akaweza kuiposti ya kwake Rayvanny, na hakuna watu, kuna watu lakini sio wengi. Na yeye Ustaz Juma akaendelea kurusha vijembe kama kawaida yake. Tunamfahamu ni mtu ambaye anatoa vidongo kila kukicha. Tuangalie kwanza video. Kama tutaangalia unaona watu sio wengi, ni wachache. Ustaz Juma akaja akisema kwamba Wamarekani sio watu wajinga, wana akili sana jamani. Wamarekani sio watu wajinga, wana akili sana. Halafu akacheka akimaanisha kwamba usitegemee watakuja kwenye show. Lakini kuna show pia ambayo tukiachana hii show ambayo ya Rayvanny ambao watu ni wachache, kuna show nyingine ambayo Rayvanny pia ana watu wengi sana. Akapost kwenye page yake ya Instagram, watu wamekuja kabisa, wamehudhuria. Unajua inategemeana pia na eneo. Unaweza kwenda sehemu watu hawana vibe na muziki wa Kiafrika, unajua, au wanaokaa pale Waafrika ni wachache sana. Kwa hiyo unajikuta unapata watu wachache. Lakini pia kuna sehemu ambayo unaenda unakuta kuna watu wengi sana wa Afrika na wanafuatilia muziki na watu wa vibe, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni sawa tu hapa Tanzania, Diamond anaweza kufanya show labda let's say Mwanza akapata watu wengi, au Dar es Salaam akapata watu wengi, lakini akaja akaenda sehemu nyingine kabisa ambao pia mikoa hii hii tu ya Tanzania akapata watu wachache. Ni kwa sababu gani? Labda sababu ya mazingira yalivyo na watu waliopo pale, umeona. Kwa hiyo bana, huwezi kufananisha mazingira yote au unataka upate watu wengi, inategemeana. Huyu aje akisema kwamba kweli tulikuwa wachache sana tu. Huyu anajiita ni Sule J Kerry anakuambia kweli kabisa tulikuwa watu wachache sana. Mimi nilikuwepo kwenye show hiyo, tulikuwa wachache sana. Unasema msanii bora East Africa ni huzuni kwa kweli. Huyu ndo amechukua tuzo ya msanii bora East Africa, lakini watu walionao kwenye show yake hawafiki hata 40. Hatari sana kwamba watu waliopo kwenye show hawafiki hata 40. Unasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ukitaka kujaza kaperform na wewe mjinga wewe Ustaz Juma, kwamba hata mbuyu bana ulianza kama mchicha, kiliota kidogo, baadaye kikakua mpaka sasa unakuta lishakuwa jitu likubwa sana limbuyu. Umeona? Kwa hiyo hata Rayvanny kwa leo hajajaza, lakini ipo siku atajaza. Kikubwa kwa sababu asili wameamua kwenda global way, wameamua kwenda kimataifa zaidi, inabidi waendelee kufanya kazi na kupiga show za nje ili watu wawazoee. Lakini unafanya show leo, unakaa tena mwaka mzima, unakuwa umeshakusahau. Umeona? Kwa hiyo ni bora ukaendeleza juhudi za kazi, kufanya kazi kwa bidii ili uendelee kuvuka mipaka huko boda zaidi na zaidi. Wanasema hata anasema kwamba yani tulikuwa wachache, sitaki hata kukumbuka. Huyu alikuwa kwenye show, anakuambia walikuwa wachache sana, yani hataki hata kukumbuka, hata akifikiria tu anajisikia vibaya sana, hataki hata kukumbuka idadi ya watu waliokuwemo.
Walikuwa ni wachache mno. Sijui ni kweli alikuwemo au ndo ile matufinyanga tu matudanganya. Wasema alafu amedanganya kwa peji yake, kaweka video feki, anamdanganya nani wakati watu walikuwa 50, hata 50 hawafiki. Kwenye peji yake kaongeza watu, inaonekana wengi, wakati watu walikuwa ni wachache sana. Wasanii wa Bongo hawataki kuongea ukweli. Watu walikuwa wachache sana, tulikuwa wachache mno. Kwamba lakini yeye mwisho wa siku anakuja kutuandikia watu walikuwa ni wengi sana. Wanasema uliona salamu zako kutoka kwa Kalima Story. Wanasema kwamba jamani, wasanii wetu bado sana wajitafute mno. Alikiba mwenyewe sijui kaishia wapi sasa hivi. Amepiga show, mwisho wa siku ameamua kuzima tu, hataki hata kuongea na show zake zimebuma zote. Rayvanny ndo huyo hapa, Zuchu ndo yule tena. Sasa ni bora tu akafanya mambo mengine, bado kimataifa hawajajulikana. Wakaze tu, wakaze waweze kufika huko mbali, lakini kujimwambafai, kujiona wao ni wakubwa bado sana, kimziki wao bado hawajafika huko. Wasema na wewe tusha kuchoka bwana, kila siku tu kufuatilia wasanii. Kwa nini usifuatie maisha yako? Fanya ya kwako mzee. Tusha kuchoka Ustaz Juma. Wasema lakini mbona mko hivi jamani, msanii bora wa kiume East Africa anapata watu 10. Hii ni aibu kubwa sana. Unasema kwamba wenyewe wanatumia nguvu ili kumpoteza Kiba, ili waseme Kiba kazidiwa na Zuchu au Vanny Boy, lakini mwisho wa siku wanaumbuka wenyewe, yani hadi aibu, nawaonea huruma wanavyoteseka. Wasema sio poa kabisa, tulikuwa wachache mno. Unaenda kuimba sambusa kachori Marekani. Tunaenda kuimba sambusa kachori. Eti Marekani watajuaje? Wanajuaje mambo ya sambusa kachori? Wasema kwamba imebuma sana isee. Yaani imebuma kama ya PNC imebuma. Wasema keep going isee, wewe tuko pamoja, pole pole tu, one day utakuja kukimbiza. Wasema clip ya uongo, mimi mwenyewe nimehudhuria hilo tamasha, watu wamejaa karibu watu 1000. Acha shobo mzee, ushazeeka wewe, acha ujinga. Wasema hizo tuzo wanazopewa ni za mchongo, alafu ni lazima mkumbuke kama kuna show mlishawahi kumuona Rayvanny akiwa full jua kabebwa, mfano alivyokuwa anatembelea upepo wa Maluma. Yaani alijiona kama vile anaweza kupiga show Marekani yeye mwenyewe, kumbe alikuwa anatembelea upepo wa Maluma. Sasa hivi amebaki anabwabwaja peke yake. Nasema Wamarekani wanaimbiwa sambusa kachori kweli? Huo ni ujinga, hawawezi kuja, hata mimi siwezi kwenda kule, hata kama ningekuwa ni Mtanzania. Wasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mzee baba, kuwa mvumilivu tu, ni swala la muda, utaona anafanya mambo makubwa sana one day. Endelea tu kubwabwaja na wewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.